Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo.
Siku chache baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kusema kuwa kuna makundi ndani ya serikali wamekuwa wakifanya mambo ya hovyo, jambo ambalo linarudisha nyuma utendaji wa serikali, mbunge wa Mtama na kada maarufu wa Chama cha Mapinduzi CCM anaitwa Nape Nnauye ameonyesha kufurahishwa na kauli hiyo ya rais, huku akitwiti kwa kunukuu kauli ya Rais Samia kwamba kuna makundi wanajua wanayoyafanya ndani ya serikali na yanageuka kusema serikali ya awamu ya sita ufisadi umerudi, mambo yako hovyo, kumbe wao ndio wako hovyo. Mambo hayo yalifanyika huko nyuma, gari bovu linaangushiwa awamu ya sita, sintakubali. Mwisho wa kunukuu twiti ya Nape Nnauye. Rais Samia Suluhu Hassan bandarini leo. Mwisho wa nukuu ya Rais Samia ambayo Nape aliiweka kwenye mtandao wake wa Twitter. Kama hiyo haitoshi, Nape aliongeza tweet nyingine iliyosomeka, nadhani tuongeze sauti kidogo mama. Kwamba tuongeze sauti kidogo kufuatia kauli hii ya Rais Samia aliyoitoa bandarini kwamba kuna makundi wanajua wanayoyafanya ndani ya serikali na yanageuka kusema serikali ya awamu ya sita ufisadi umerudi, mambo yako hovyo, kumbe wao ndio wako hovyo. Mambo hayo yalifanyika huko nyuma, gari bovu linaangushiwa awamu ya sita, sitakubali. Sasa hapo ndipo Nape anaposema nadhani tuongeze sauti kidogo mama, ili musikie wana ulimwengu. Miongoni mwa twiti za karibuni za Nape ni hii anayohoji: najiuliza tu kimya kimya, hivi JK alijenga UDOM bila kuwa kwenye ilani ya CCM? JPM kajenga bwawa la Stiegler's, ufufuaji ATCL, kuhamia Dodoma, daraja Kigongo, Busisi na kadhalika bila ilani ya mwaka 2015 2020. Kulikuwa na kosa serikali kufanya jambo la maslahi kwa nchi inafungwa na ilani? Maajabu. Nape huyo anahoji, najiuliza tu kimya kimya, hivi JK alijenga UDOM bila kuwa kwenye ilani ya CCM? JPM kajenga bwawa la Stiegler's, ufufuaji ATCL, kuhamia Dodoma, daraja Kigongo, Busisi na kadhalika bila ilani ya mwaka 2015 2020. Kulikuwa na kosa serikali kufanya jambo la maslahi kwa nchi inafungwa na ilani? Maajabu. Aidha, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, Rais Samia akizungumza bandarini, ambapo alitumbua pia mabosi wa bandari hivi karibuni, kwenye hotuba yake alisema kuna makundi wanajua wanayoyafanya ndani ya serikali, ni makundi hayo hayo yanageuka kusema serikali ya awamu ya sita ufisadi umerudi, mambo yako hovyo, kumbe wao ndio wako hovyo, na mambo yale ya kufanyika ndani ya awamu ya sita yalifanyika huko nyuma, gari bovu linaangushiwa awamu ya sita, sitakubali, sitakubali, alisema Rais Samia. Tunaweza tukajikumbusha sehemu ya hotuba hiyo ya Mheshimiwa Rais.
Makundi wanajua wanayoyafanya ndani ya serikali. Ni makundi hayo hayo yanageuka kusema serikali ya awamu ya sita, ufisadi umerudi, mambo yako ovyo, kumbe wao ndio wako ovyo. Na mambo yale hayakufanyika ndani ya awamu ya sita, yalifanyika huko nyuma. Gari bovu linaangushiwa awamu ya sita. Sitakubali, sitakubali. Niliapa kusimamia haki za wananchi, nitasimama nao, nitasimama na kutetea haki za wananchi, sitakubali. Baada ya kusema hayo, narudia tena kupongeza, sijui niwapongeze TPA. Nadhani kwa kazi zinazoendelea niwapongeze tu ili niwape moyo muendelee kufanya mazuri zaidi, lakini vile vile niwalaumu kwa haya ambayo yalitokea na hamkuyachukulia hatua. Kwa maana hiyo, mimi uwezo wangu ndani ya wizara hii ni kuvunja hizo bodi, kumwondoa mwenyekiti kwa wenyeviti wote wawili. Nadhani bodi ya shirika la meli sijui kama niliiunda upya au vipi, ya kwenda kutizama ya zamani ile ile. Kwa hiyo wenyeviti wote wawili wa bodi nimewaondoa. Waziri utafanya palipobakia.
Tenda bodi hizo si uwezo wangu, ni uwezo wako na watu wako. Nasubiri nione kitakachotokea. Hatuwezi kuendelea na mambo haya. Halafu mnachukua malawama mnatupia kuliko husika. Haiwezekani. Kwa nawapongeza kwa kazi inayoendelea, kazi iendelee, na kwamba eneo hili sasa limezinduliwa rasmi na kazi ya kushusha na kupakia mizigo sasa iendelee kwa ufanisi na weledi.
Ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcon na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcon zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
GSN Property Solution wamekuletea viwanja vilivyopimwa Kigamboni Mwembe Mtengu. Viwanja vyetu vinaanzia square mita 225 na kuendelea. Viko tambarare, havina mabonde. Umbali kutoka stendi Mwembe Mtengu mpaka viwanjani ni kilomita 2 tu. Pia viwanja vimezungukwa na makazi ya kisasa. Kuna huduma za kijamii kama maji, umeme na hospitali karibu kabisa na mradi. Kumbuka, kila square mita moja ni shilingi 12,000 tu. Utaratibu wa malipo ni kuanza na milioni 1.5, halafu kila mwezi utalipia 300,000 kwa muda wa miezi 4, na hapo utakuwa umekamilisha bei ya kiwanja, yani 2,700,000. Miliki kiwanja chako leo, tupigie simu namba 0752744781 au 0620600146. Kwenye Facebook na Instagram tunapatikana kwa jina la GSN Property Solutions. Ujanja ni kumiliki kiwanja.
Gilly Bonny Online TV.